Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada ya wapenzi wafuatiliaji wa Nadua Online TV, insha Allah taala tupo katika kufundishana elimu yetu hizi za saa na kuzielewa jinsi gani ambavyo tunaweza tukazitumia. Inshallah leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya Mushtara, ambao siku ya leo ni siku nzuri sana sana kwa wale ambao wenye kumaliza kesi Mushtara, masuala mazonge mazonge, siku nzuri sana sana sana, lakini ni siku ya kheri. Na nawaambieni kwamba leo ni siku ambao makusanyo ya mwanadamu kwa wiki yanapelekwa kwa Mungu. Ina maana ni vizuri sana sana mtu kuchukua kuwa na dua yako ya kheri kumwomba Mwenyezi Mungu ili uweze kutatuliwa mambo yako mengi. Mfano mimi nashauri jitahidi kila siku Alhamisi usiku soma alam surati Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, mara 313. Anza kwa istighfaru, la ilaha illallah, mswalie Mtume, tia Al-Fatiha, weka nia yako, muombe Mwenyezi Mungu insha Allah Taala ili nakwenda vizuri sana. Soma usiku, soma usiku itakuwa ni vyema sana sana. Lakini sisi tutafundishana saa kwanza. Ndugu yangu, saa ni kitu cha muhimu sana, na ambao katika maisha ya mwanadamu tumwambiwa saa katika karibu wa kila kitu. Mwenyezi Mungu amesema wal asri innal insana lafi khusri, ameapa pale kwa hasiri, na maana ule ni muda ambao wanadamu wote wapo kwenye hasara katika kuutumia muda sawa sawa, illa alladhina amanu wa amilu salihati, ila wale ambao muda wao wameutumia katika masuala mazuri na wakamishana mambo mema au wakajitengenezea mema, ndio watu hao watakuwa hawajautumia muda kwenye hasara. Ina maana sio kila muda unaweza ukautumia wewe, ina maana sio kila muda utakuwa hivi, lakini inna salata kana almu'minuna kitabu makuta, muda wa swala hizi kwa Waislamu wa waumini wamewekewa muda maalum, sio kila wakati tu uswali sawa sawa. Ina maana kuna aina nyingi sana ambayo unaweza ukaielezea huo muda. Muda ni kitu muhimu. Mungu amezungumza walfajiri, ule nao ni muda. Akasema kuna aya nyingine, inna Qur'ana subuhi mashuhuda, Qur'ani asubuhi Mwenyezi Mungu anaishuhudia. Huo ni muda wote umezungumzwa hapo. Ina maana ni vizuri sana mwanadamu kufahamu muda. Lakini sasa katika siku ya Alhamisi tutazungumza vizuri sana ili uweze kunifahamu masaa yote 12 yanakuwaje, yanafanyaje na utatumiaje. Hivyo hii siku inazungumzwa ambayo siku ya Mushtara, siku nzuri sana ambao malaika wake ni Israfili, ambao yule mpiga parapanda siku ya Kiyama. Ni sayari ambayo ni nyeupe sawa sawa, ni sayari ni nyeupe, ina maana siku nzuri sana kuvaa nguo nyeupe, lakini yenye sometimes inakuwa ina rangi inaingia ingia kama inakaribia wekundu wekundu. Sayari yake ni Jupiter. Inshallah ni siku nzuri katika masuala mengi sana ya kheri, kwa manyumba, kuanza biashara vile vile, kwa kuanza kutafuta mahusiano. Ni siku nzuri vile vile katika kuanza kilimo, kufanya mambo ya husuda, mtu kujinasua na ina masuala mengine. Ni siku nzuri ya kufanya kazi zako zile kubwa kubwa za kheri, ni siku nzuri sana. Hivyo kama katika masuala ya kumcha kesi na masuala mengine. Saa ya kwanza kabisa tumezungumza umushtara ambayo ndo anaanza saa 1 na kurudia saa 8. Kama hapo tulivyokuambia almushtara, jaribu arzaq, muda huu ni muda wa kuvuta riski. Ina maana katika masuala yoyote ile ya kuvuta riski unaomba hapa ni mzuri sana. Kwa amalu fia jaribu riski wa zabuni wal kubur, unaweza kuomba kuvuta riski, kuvuta wateja ama kukubalika. Saa pili ni saa murikhi, na ambao kwamba la tamala fia sawahil akudati, usifanye jambo lolote isipokuwa katika masuala ya vifungo wanazifati na masuala ya kuvuja. Ina maana hapa ni muda wa kufanya jambo lolote ashari, usifanye jambo la kheri, na wala usisafiri muda huu, usisafiri wala usitoke kwenda sehemu kwa sababu kwenda kufanya jambo lako lingine zuri. Lakini kama la takhruju fia, swali la namba saa 3 ni dhuhurati aktu fia mahaba wala wazawaji.
7 ni kuandika masuala ya mapenzi na masuala ya ndoa au ya kuoa. Akasema la tasafar, usafiri pia kwa tafsiri hapo, waktubu kubur wal mahaba wal atifu, ni muda wa kuandika tu masuala ya mahaba, kukubalika na masuala mengine mema mema. Unaweza kuandika hapo makombe ya kumtibu mtu na masuala mengine. Saa 4 ni zuhra. Saa 4 ni zuhra. Saa 4 ndio hiyo ni zuhura, ambao saa 3 tumesema ni shamsi, saa 3 ndio shamsi, ambao la tasafar, usisafiri, ila andika masuala mahaba. Lakini na saa 4 hivyo zuhura anakuambia aktubu fi al mahaba wa zawaji, ndio huo muda wa saa 4 utaandika masuala mapenzi, ndoa na masuala mengine ya kheri. Saa 5 ni ataridi, ambao taswiri ul uqul rijal wa anin nisai, kutoa kusuruhisha au kutengeneza masuala ya kuondosha vifungo kwa wanawake kwa wanaume. Lakini huu muda tunasema wa kula ma turidu min alkhairi, unaweza kufanya jambo lolote la khairi vile vile. Saa 6 ni kamar. Saa 6 ni kamar, taswiru safari, birahu bara wa bahra wa kula ma turidu. Saa 6 ni kamari, anakuambia ni muda mzuri wa kusafiri katika safari za nchi kavu na safari za kwenye maji, lakini vile vile ni muda wa kufanya jambo lingine lolote la kheri. Na maana huu usiku unakuta mambo mengi ya kheri yapo. Saa 7 dhuhari, saa 7 ni dhuhari, ahdharu fiya mahakama wa tasirihu maqabala ashab al-aqlami. Anakuambia huu siku ya leo ahdharu fiya mahakamati wa ashab al-kalami, jiepushe sana na mambo ya kesikesi au mambo ya kumhukumu na watu wenye vyeo. Ashab al-aqlami, watu wenye kushika peni, watu wenye vyeo, usijiepushe sana nao katika hii siku leo, kuwafanyia ubaya, kuongea nao, yani kutaka tu jambo lao lolote muda kwa muda huu usifanye. Lakini saa 8 anarudi tena mushtara, anasema likuli ma turidu min amal khairi, fanya jambo lolote katika jambo la khairi. Ta'amala likuli amala min amal khairi, fanya jambo lolote. Anarudi tena saa 9 ni mirihi. Sasa unakuta hapa mirihi ni mtu ashari, lakini katika hii saa 9 nakwambia alqahu al-amra wal ama wa amar nisa. Sasa huu muda ambao ukisema tasrihu al-qadha hawajai, ni muda wa kufanya kutengeneza jambo lako lolote. Walqa amraa wasultani, na kukutana na wakubwa, na wasurutani, na masurutani. Ina maana alqura amraa ni wale wakubwa wale, kukutana nao wale watu ambao wenye maamuzi wa amala nisai, na unaweza kufanya jambo lolote la kumtengeneza mwanamke. 10 shamsi, 10 shamsi kwamba tarbu fi wajakum min al-amra min al-amrai wa sultani, na hivyo pia nakwambia fanya jambo lolote la haja kutokana na hao watu wakubwa na masultani. 11 ni zuhrati amalu fil qubur wala mahaba. Muda huu unaweza kufanya jambo lolote la mahaba na kukubalika na mambo mengine ya mema. 12 ni twaridi, anamalizia Jumapili, Jumamosi, Jumahamisi ni twaridi. Anasema la ta'amara fiya sala taslihu shay'in abada lianaha mazmuma, usifanye jambo lolote katika huu muda, kwa sababu muda huu unazungumzwa kama ni muda wa lawama, ambao ukifanya jambo lolote ambao linaweza likakutia chuki, inaweza kuwa unataka kumtibu mgonjwa, mgonjwa akaongezeka shida, na unaweza ukataka kufanya jambo la mtu, dua ya kumfanyia lolote, ukashangaa matatizo ndo umeongeza, mwisho wa siku ukabakia kuwa na marawama. Hivyo ndivyo kumekusudiwa. Insha Allahu Taala, mimi nikuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukusaidia kufahamu hii mida na kuweza kuendelea na masuala mengine. Hivyo mimi nikushauri tena kusoma sana muda na kuelewa na kufanya kazi zako kwa muda, ili ujue sasa hivi nifanye kitu fulani, fulani fulani. Inshallah, kwa wale ambao ni matatizo mbalimbali, vidonda vya tumbo, sukari, pressure, masuala ya kiuno, kuna wengine na masuala ya ngiri, wengine na masuala mengine tofauti tofauti. Bi Zainab basi mshauri na walishe na dawa mbalimbali anaweza kwenda kusaidia 0713818586. Lakini pata vitabu vya MAALYM LIBUKAH, kuna elimu mbalimbali za kuweza kukusaidia katika masuala yako tofauti tofauti. Mimi ni MAALYM LIBUKAH, usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini mawasiliano ni 0655955594. Asalamu alaykum.